Thank you. Asante. Jamani, habari za mchana. Mheshimiwa mgeni rasmi, eh? Yeah, naomba nitambue uwepo wako Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Muheza CCM ndugu Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Nikukaribishe sana. Mimi niko hapa kama sehemu tu ya familia ya MauaSama na management nzima, na kikubwa ni kwamba ndugu wanahabari, leo hii MauaSama ana jambo lake. Kama ukiangalia bango ni kubwa na linajieleza, bili za maua, jambo zuri ambalo MauaSama pamoja na management yake walikaa wakaona kuna kila sababu ya kurudisha kwa jamii, tena ikiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka, basi wakaona kuna kila sababu ya kurudisha kwa jamii. So nyinyi waandishi wa habari, hata mheshimiwa mbunge hapo anafahamu kwamba jamii inakuwa ina face changamoto nyingi na sio wote ambao wanakuwa wanaweza kutimiza sehemu ya vile ambavyo wanakuwa wanavihitaji katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo management ya MauaSama ikaona kuna kila sababu ya kufanya hili jambo, kwa sababu wanafanya kazi kila siku, watu wanatoa viingilio vyao kwenye show, watu wana stream kwenye hizo platform mbalimbali. Basi ikaonekana kwamba kuna kila sababu tunapoelekea mwishoni mwa mwaka 2020 basi waweze kurudisha kwa jamii. Ndio maana kukawa na kitu kinaitwa bili za maua, na mshua kila mmoja hapa ana bili ya kulipia. Kwa wewe ambaye unanishoot sasa hivi una bili ya kulipia. Kama sio nyumbani, kama sio umeme, kama sio kuweka mafuta kwenye gari, kama sio kuweka vocha kwenye simu, zote hizo ni bili. Kwa hiyo MauaSama yeye ana jambo lake. Ukienda kwenye swala la kulipia bili, sasa bili za MauaSama ni zipi? Ni je, MauaSama analipiwa bili au analipa bili? Anamlipia nani na katika ulingo upi? Nilikuwa naomba sasa nimkaribishe MauaSama ili basi aweze kutusafisha vizuri kwenye hilo swala zima la kulipia bili. Karibu. Hii inalipwa eh? Okay, poa.
Okay. Habari za mchana, mambo zenu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana ndugu wanahabari kwa kuweza kuitikia wito. Niseme asante sana labda. Okay. So lengo na madhumuni ya kuwepo hapa ni kampeni yetu hii ama kampeni yangu ya bili za maua ambayo nataka kuianzisha. So nilikuwa nataka nizindue rasmi, so nikaona sio mbaya nikiweza kuwaita nyie ili tuweze kufanya uzinduzi huu. And labda bili za maua ni nini? Of course ni campaign ambayo itakuwepo ndani ya mwezi mmoja ama na zaidi, inategemea jinsi tunavyokuwa tunaenda na nini. Of course nimeona sio mbaya nikiwa na connect na mashabiki zangu moja kwa moja, nikijaribu kurudisha kwao kwa sababu wamekuwa wapenzi wa muziki wangu kwa muda mrefu sasa, na wamekuwa ni watu ambao wanapenda kunisikiliza, kuenjoy muziki wangu na kuwepo karibu na mimi kwa shida na raha. So nikajua kuna vitu ambavyo kuna watu wengine wanakuwa wanaweza hawawezi kuvifikia ama wanakuwa wanapitia. So sio mbaya na mimi nikajaribu kurudisha kwao. So tutakuwa tunadili na bili ni nyingi, mambo ni mengi, of course maisha yanakuwa yana changamoto. So sio mbaya na mimi nikaamua kurudisha kama hivyo. Bili ambazo tutakuwa tunalipia ni bili za maji, bili za umeme au luku, ving'amuzi, bima na social, I mean, na services za bodaboda, of course bima za afya za watoto and house rent ama renti za nyumba, tuseme labda kodi za nyumba, of course marejesho ya vikoba, gesi, vocha ama airtime, kifurushi cha chuo kwa ajili ya wanafunzi na vitu vingi, na bili ni nyingi, mambo ni mengi. Tutakuwa pamoja, sitaweza kuwagusa kila mmoja, lakini na hope nitaweza kurudisha kwenu nyinyi mashabiki zangu. Of course shida tunazo, kila mtu anazo, lakini hakuna vibaya, sio mbaya kwamba tukiwa tunajaribu yani kusaidiana hapa na pale. So yeah, bili za maua, let me present it to you guys. Yeah. Labda kama kuna chochote kabla sija, of course, yeah. So pia bili za maua inataka labda niseme pia itapitia vitu vingi, na bili ambazo naweza kulipia hapa leo ni mojawapo ni ya baba yangu ama godfather. Of course ni mtu ambaye ameweza kunisaidia sana. Yaani siwezi nikarudisha chochote ambacho amewahi kunisaidia mimi hata nusu. Lakini nikaona sio mbaya hata leo niweze kugusa sehemu yake kule Muheza kwa watu wake, ambapo watu wake yeye ni watu wangu. So nikaamua nianze nao. So nitaweza kulipa bili za bima ya afya kwa watoto 100 wa Muheza. Okay, so ndo kama hivyo tumeanza kulipia kidogo kidogo, ndo kama hivyo naona bili za watoto, bima za afya za watoto 100 ambao watakuwepo wanapatikana Muheza, of course kijiji cha baba yangu ama my godfather Mwana FA ama almaruf kama Mwana FA of course ama Hamisi Mwinjuma. And bili zitakuwepo nyingi na watu ni wengi, na nitajitahidi kugusa kila ninayekutana naye, lakini sitaweza kugusa kila mtu. And I hope kwamba mtapokea chochote ambacho nimeamua, I mean tumewaza kushare na nyinyi mashabiki zangu.
Nataka kujua utaratibu wa hizi bili, watakuwa wanalipiwa vipi? Kuna namna ya kuweza mtu kufanya ili aweze kulipiwa bili yake?
Yes, utaratibu utakuwepo. Baada ya hapa uzinduzi, kuna jinsi nitakavyokuwa na share na nyie. Watu tu wakae karibu na peji zangu za Instagram. Kuna maelekezo yote ambayo mtu unaweza ukayapata pale. Yo, so asante sana. Kama kuna maswali na kila kitu nitakuwepo kwa ajili yenu. Okay. Sorry.
Kwa mfano kwenye
Naweza vikashtua watu kwamba Maua kuna mahali kapigia hela nini, ndio maana anafanya hivi, labda unaweza ukaelezea.
Sio uongo kwamba kweli tunapata hela kutoka kwa hawa hawa mashabiki zetu. Na wamekuwa ni watu wa kutuonesha support sana iwapo pale ambapo tunahitaji wakati wote. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, wapenzi wa muziki wangu, nimeona at least this time around nifanye kitu kwa ajili yao. Kwa hiyo sio kwamba ni kwa sababu tu kwamba kunao uwezo ama sijui nini, lakini pale ambapo mtu unatoa haimaanishi kwamba unao zaidi ama umepata zaidi. Hapana, ila unatoa kwa sababu unahisi kuna wengine wanahitaji. Yeah.
Okay, mimi nataka kufahamu kitu kimoja, unawapataje hao watu wa kuweza kuwalipia bili?
Of course swali linafanana na swali ambalo limeulizwa mara kwanza. Kuwapata na jinsi nitakapokuwa na connect nao ni baada ya hapa tutaanza kuonesha jinsi ya kukutana nao na kuconnect nao kupitia mitandao yangu ya kijamii na mambo mengine. Kwa hiyo baada ya hapa kuna vitu zaidi vingine vikubwa zaidi ambavyo vinakuja. So watu tu wakae karibu na mimi, kwa yeyote ambaye anapenda mziki wangu ama ni shabiki ni mpenzi wa mziki wangu.
Project hii itakuwa kwa muda gani?
Katika
Itakuwa ndani ya mwezi mmoja, lakini itakuwa pia ni project endelevu ama ni kampeni endelevu.
hili kuna mdhamini yoyote ambaye anadhamini au anatarajia mapato yanatokea?
Kwa sasa hivi bado, so maybe tutaweza kupata huko mbele ya safari, lakini na nipende kuwaalika watu wote ambao wangependa kujumuika nasi kwenye kampeni yetu, hakuna shida, lakini kwa mimi nimeona hakuna haja kuanza hata kama ni hivi hivi, huko mbeleni tutajua. Yeah.
Mimi ningependa kujua vizuri kuhusu Shusuru wa Kongo.
Yeah.
Sijaelewa vizuri.
Ndio maana nikasema mnatakiwa mwe karibu.
Itakuwaje? Ni ada au ni
Ndio nikasema mnatakiwa mwe karibu na mimi, vitu vingine vyote vitakuja kuonekana baada ya hapa.
Ah, okay.
Yeah.
Ukaribu na wewe unamaanisha nini?
Eh?
Ukaribu na wewe ni kwamba tuje nyumbani kwako.
Kwenye social media, of course, kwenye social media zangu namaanisha Facebook, Instagram na Twitter, kote natumia @MauaSama.
Na tunaona mwezi ni mmoja tu, lakini huduma ni nyingi sana.
Yeah. Yeah.
So huoni kama itakuwa ni muda mchache, kwa sababu huduma ni nyingi alafu mwezi ni mmoja?
Yeah. Ndio maana nasema tumeona tufanye kwa sababu Disemba tunakaribia kufunga mwaka. So mimi nimeona nifunge mwaka na mashabiki zangu, na hivi ndio namna ambayo nimeamua kufunga mwaka wangu wa muziki wangu na maisha yangu yote nimeamua kudedicate kwa mashabiki zangu ama wapenzi wa muziki wangu. So kweli muda ni mchache, lakini ni project endelevu ambayo tutaendelea nayo hata baada ya kwamba tutakuwa tumemaliza. Shida za watu haziwezi kuisha, hata sisi wenyewe tuna shida kila siku, hakuna mtu ambaye asiokuwa na shida. Ndio maana nikasema itakuwa project endelevu. Pale ambapo tunajaliwa tutaendelea kutoa kwa ajili ya mashabiki na kwa ajili ya watoto ambao wako karibu na sisi.
Nimeanza kufahamu umeanza na Muheza kwa sababu kuna ushikaji na pengine Mwana FA alikusaidia kufika hapo ulipo, ama umeanzia Muheza na pengine utaenda na sehemu zingine za mikoa mingine tofauti na Dar es Salaam, ama baada ya Muheza utaenda hatua ulipoishia hapo.
Yeah. Aha, ngoja tu labda nikucorrect. Sina ushikaji na mwana. Na mheshimu sana, ni mtu ambaye hata utani naye sina. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenisaidia sana sana kwenye maisha yangu. Amenisaidia sana. Yaani hata hivi ninavyosimama hapa na nyinyi kuja kote, wote mlivyoacha shughuli zenu mkaja kwa ajili yangu, yote ni yeye. Nikaona sio mbaya, nikaanza na yeye hata kurudisha kidogo kile ambacho tumejaliwa kwa sasa, kwa sababu yeye ame play part kubwa sana. Hata hao mashabiki wote niliowapata nimewapata kupitia yeye. So nikaona yani ni kama nimpe privilege ya kuanza na yeye kwa sababu ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Mikoani pia utakuwa na nafasi ya kuweza kupata.
Tutafanya kote ambapo tutajaliwa. Yeah. Any question?
Maswali yameisha.
Ndio.
Basi hapa nashukuru, thanks for your time. Eh? Anaondoka.
Asante sana.
Asante, hongera sana. Kila la heri na jamani, wakati anaondoka kama bado ndo naondoka hivyo. Si ndio? Eh, sasa.
Kuja kuongea
Kuna mtu anakuja kuondoka kabla hajaondoka. Nani? Eh? Msha yuko wapi?
Anakuja sasa.